Watazamaji wapendwa, nataka niwaambie kinachoendelea huko Ukraine na Urusi kwa uhusiano na USA. Sasa Trump amekutana na Zelenskyy hivi karibuni, na bila shaka wengi mmeona kwenye media topic iliyokuwa inaongelewa ni namna ambavyo inaonekana kwamba Trump amekaa pamoja na Putin wa Urusi akajaribu kuongea naye mambo fulani ambayo yamemchokoza Zelenskyy ambaye ni rais wa Ukraine, na hivyo kabidi aombe maongezi na Trump katika media ya Marekani. This is what happened. Sasa nitawaambia kilichotokea. Sasa bwana, majadiliano makubwa ilikuwa ni mambo ya usalama katika nchi ya Ukraine. Wote mnajua kwamba Urusi alimchapa Ukraine. Sasa Rais Zelenskyy anamlaumu Rais Trump kuwa yuko upande wa Urusi na Rais wa Marekani Donald Trump yeye amesema kwamba yeye hayuko upande wa Urusi, yeye hana urafiki na mtu yoyote wala Urusi wala nchi yoyote ya kidunia isipokuwa watu wake wa United States. Yani yeye yuko upande wa United States of America na always atasaidi upande wa United States of America. Kama kuna interest za nchi atapigania, lakini hana mahusiano na nchi nyingine yoyote. Kwa hiyo amemwambia kwamba yeye hayuko upande wa Urusi, ila yeye anatafuta urafiki na dunia ambayo itamsaidia katika kukua kwa USA, kwa Marekani.
I'm not aligned with anybody. I'm aligned with the United States of America and for the good of the world. I'm aligned with the world, and I want to get this thing over with. You see the hatred he's got for Putin. It's very tough for me to make a deal with that kind of hate. He's got tremendous hatred, and I understand that, but I can tell you the other side isn't exactly in love with him either. So it's not a question of alignment. I'm aligned with the world. I want to get the thing set. I'm aligned with Europe. I want to see if we can get this thing done. You want me to be tough? I could be tougher than any human being you've ever seen. I'd be so tough, but you're never going to get a deal that way. So that's the way it goes.
Kwa hiyo yeye anaungana na dunia yote katika kufight kwa uzuri wa nchi yake. Kwa hiyo watu wanaomchukia Putin sana hawawezi kumchukia na yeye, yani kwamba hataki watu wamhusishe yeye na Putin. Okay, Putin anachukiwa sana na nchi nyingi, lakini yeye kama Marekani haoni kwa nini amchukie Putin tu kama kuna business deal ako nayo. Kwa hiyo anachodai yeye, anachotaka yeye ni dili la pesa peke yake. Kwa hiyo yeye aangalii watu wengine, yupo kwa maslahi ya dunia na kwa ajili ya wote. Anataka watu wote wawe sawa, iwe Ulaya au Amerika. Kwa hiyo halalii upande wowote zaidi ya upande wa United States of America na zaidi ya dunia. Na kulikuwa na swali kwamba miaka 4 kumekuwa na usaidizi wa rais wa Marekani katika kusimamia masuala ya kukemea Urusi dhidi ya Ukraine, uvamizi wa Urusi kwa Ukraine. Lakini Putin anasema alivyovamia Ukraine na kuua na kutoa amani katika nchi hiyo, inaonekana kwamba viongozi wengi wa dunia walikuwa against Putin, ikiwemo rais waliotangulia, marais waliotangulia rais wa Marekani ambaye mojawapo ni Obama na Joe Biden na kadhalika. Kwa hiyo huyu rais Zelenskyy anamlaumu Trump kwamba yeye baada ya kuside na ukweli ameamua kuongea tu mambo ya kidiplomasia kuhusu amani, lakini hatimizi kwa matendo. Kwa hiyo analaumu pia Marekani kwamba na kwa miaka yote hajawahi kuisaidia Ukraine kwa namna ya pekee isipokuwa kwa maneno tu, kwa sababu kama ingekuwa msaidia kwa dhati hii vita ingekuwa imeisha.
And talk tough about Vladimir Putin, and then Putin invaded Ukraine and destroyed a significant chunk of the country. The path to peace and the path to prosperity is maybe engaging in diplomacy. We tried the pathway of Joe Biden of thumping our chest and pretending that the President of the United States' words mattered more than the President of the United States' actions. What makes America a good country is America engaging in diplomacy. That's what President Trump
Kwa hiyo tunaona kwamba huyu Zelenskyy anamlaumu kwamba walibaki waliachwa peke yao. Sasa anakumbushwa Zelenskyy kwamba nchi yao kwenye shida kubwa, hiyo ni dhahiri, hawezi kukataa. Sasa hii shida yao kubwa Ukraine, US wangewasaidia, unaona, kwa sababu kwa namna moja au nyingine Trump anaonyesha wazi kwamba wale marais wengine ambao walitangulia walisaidia sana Ukraine, ingawa yeye Zelenskyy haoni kama walifanya chochote. No, ndio maana unaona kwamba Zelenskyy anaambia Marekani, nyinyi hamjui shida zetu, mna bahati mko katikati ya bahari kubwa, kwa hiyo mna kila kitu na hamuoni, you don't feel, hamfeel ile ugumu ambao wanapitia wao.
Come once.
I've actually watched and seen the stories, and I know what happens is you bring people, you bring them on a propaganda tour, Mr. President. Do you disagree that you've had problems bringing people into your military?
What? No, we have problems.
And do you think that it's respectful to come to the Oval Office of the United States of America and attack the administration that is trying to prevent the destruction of your country?
I will answer. I will answer it. A lot of questions. Let's start from the beginning.
Sure.
First of all, during the war, everybody has problems. Even you, but you have nice ocean and don't feel now, but you will feel it in the future. God bless.
You don't know that.
God bless. God bless.
You don't know that.
You will not have a war.
Don't tell us what we're going to feel. We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're going to feel.
I'm not telling you. I'm answering on this question.
Because you're in no position to dictate that.
That's exactly what you're doing.
Remember this.
I'm not dictating.
You're in no position to dictate what we're going to feel. We're going to feel very good.
You will feel influence.
We're going to feel very good and very strong.
I'm telling you, you will.
Sasa na Trump akamwambia, ona, kwanza usitulazimishe to feel au ile atakao feel baadaye, kwa sababu hiyo haituhusu wala haikuhusu wewe namna atakao feel. Tutafeel vizuri tu hata bila Ukraine, sisi tutafeel vizuri. Sasa sisi ni wakubwa, kwa hiyo hatujali vile ambavyo tutafeel. Kwa hiyo huwezi ukatudictatea namna ambavyo utafeel baadaye, hiyo sio juu yako. Unaona, tutafeel vizuri na wewe hauna kadi yoyote ya kucheza kwa wakati huu. Kwa hiyo inabidi utambue, lakini wewe unacheza na hatari, kwa sababu unachokifanya unachokonoa vita vya tatu vya dunia, World War Third. Unaona, kwa hiyo anamwambia ole wako, kwa sababu wewe una dalili ya kuchokonoa vita ya tatu ya dunia. Kwa hiyo uache hiyo kazi, kwa sababu kwanza una shukrani na una adabu kwa nchi kama hii kama Marekani, huna shukrani, unacheza tu na akili za watu,
Right now. With us, you start having cards.
I'm not playing cards.
But right now, you don't.
I'm very serious, Mr.
Yeah, you're playing cards.
President. I'm very serious.
You're playing cards. You're gambling with the lives of millions of people.
I'm the president in war. You think what you're speaking about?
You're gambling with World War III. You're gambling with World War III.
What you're speaking about?
And what you're doing is very disrespectful to the country, this country, that's backed you far more than a lot of people said they should have.
I'm with all respect to your country. I'm very respect.
unataka kusababishia vita ya tatu ya dunia, na hujawahi kuishukuru United States kwa kuokoa nchi yako, kwa sababu nchi yako iko kwenye shida kubwa na hauwezi kushinda vita kama sisi United States hatuwezi kukusimamia wewe Urusi, Ukraine. Unaona kwamba hata hivyo ulipofikia hapo ni kwa ajili yetu sisi, haukuwa peke yako. Mlipata bahati ya kuwa na marais wajinga wa United States ambao hata hivyo kuwashukuru, wamewapa bilioni 350 za Marekani, US dollar, wamewapa military equipment, wamewapa hata maaskari ya kupigana, lakini hata shukrani hauna. Bila shaka bila silaha zetu hii vita msingeishi hata wiki 2, mngechapwa hata na Urusi na mkawa mmeshakwisha ndani ya wiki 2.
Can I answer?
Big trouble. Wait a minute. No, no. You've done a lot of talking.
Can I answer?
Your country is in big trouble.
I know.
You're not winning.
I know.
You're not winning this. You have a damn good chance of coming out okay because of us.
We are staying, Mr. President, we are staying in our country, staying strong from the very beginning of the war. We've been alone, and we are thankful. I said thanks in this cabinet, and not only in this cabinet.
You haven't been alone. You haven't been alone. We gave you, through this stupid president, $350 billion.
I said thank you. You voted for your president.
We gave you military equipment, and your men are brave, but they had to use our military.
You voted for your president. Yes. What about we are speaking?
If you didn't have our military equipment, if you didn't have our military equipment, this war would have been over in 2 weeks, okay?
You invited me. You invited me to speak. In 3 days, I heard it from Putin. In 3 days. This is something new.
Maybe less.
In 2 weeks. Of course, yes.
It's going to be a very hard thing to do business like this.
Lakini kwa ajili ya sisi kuwasaidia nyinyi ndio maana mmeishia hivyo. Kwa hiyo usije kwenye Oval Office ya Marekani na kuanza kutulaumu laumu bila sababu yoyote. Unaona, hatuwezi kufanya biashara nyinyi tena, umekosea.
Kuwa na shukrani kwanza, kwa sababu hauna kadi zozote za kucheza, huna jambo lolote jipya kwa sisi wa Marekani. Kwa hiyo ukatuambia kitu chochote, unakuwa na kiburi na hutaki kuacha vita. Wanakuambia acha vita, ah, nataka tuendelee na vita. Sasa ndio hii shida yake anayoleta.
Know that you're wrong.
But you see, I think it's good for the American people to see what's going on over here.
I understand, sir.
I
And you?
I understand.
think it's very important. That's why I kept this going so long. You have to be thankful. You don't have the cards.
I'm thankful.
You're buried there. Your people are dying.
I can tell you again, I know.
You're running low on soldiers. Listen, you're running low on soldiers.
Don't please, Mr. President.
It would be a damn good thing. And then you tell us, "I don't want a ceasefire.
Mr. President.
I don't want a ceasefire. I want to go and I want this." Look, if you could get a ceasefire right now, I tell you, you take it so the bullets stop flying and your men stop getting killed.
Of course.
Kwa sababu Urusi iko tayari kuacha vita, lakini wewe unang'ang'ania eti kwa sababu umeumizwa hutaki kuacha vita. Kwa hiyo Joe Biden na Obama alikupa kiburi, ni kweli, lakini sio mimi, sio mimi. Biden is not a smart guy, hakuwa smart. Ndio maana alikuwa anakupa kiburi cha pesa, cha majeshi na silaha, lakini kwetu hakuna kitu kama hicho.
Of course, we want to stop the war, but I said to you, with guarantees.
Well, you're saying you don't want a ceasefire. I want a ceasefire because you'll get a ceasefire faster than an agreement.
Ask our people about ceasefire, what they think. It doesn't matter for you what this nation.
That wasn't with me. That wasn't with me.
It wasn't with you.
That was with a guy named Biden who was not a smart person.
But this is your president.
That was with Obama.
It was your president.
Excuse me. That was with Obama who gave you sheets and I gave you javelins.
Yes.
I gave you the javelins to take out all those tanks. Obama gave you sheets. In fact, the statement is Obama gave sheets and Trump gave javelins. You got to be more thankful because let me tell you, you don't have the cards. With us, you have the cards. But without us, you don't have any cards.
Hata Obama alikupa shit na sisi tukakupa vitu vingi kama sisi kama kwa serikali yangu. Kwa hiyo hauna kadi nyingine tena. Kwa hiyo wache kufanya vurugu. Haya, asante watazamaji, lakini mtambue tu Zelenskyy yeye anachotaka ni kwamba hata kama kuna ceasefire, lakini kuwe na terms and conditions, yani apewe guarantee kwamba haitatokea vurugu tena, kitu ambacho amekataa. Anataka aendeleze vita ili kumkomesha Urusi, na tunaona Trump anamwambia ukweli kwamba akubaliane tuna hiyo, alete amani katika dunia, asilete mambo mengi zaidi, kwa sababu Urusi pia iko tayari kunyamazisha vita, lakini Zelenskyy anaona kama alionewa sana, kwa hiyo lazima apate kama faida, fidia fulani, ndio maana anataka apate guarantee na vitu vingine kama hivyo. Haya, mpendwa mtazamaji, nashukuru kwa kutazama channel yetu. Kama unaweza ni vizuri ukasubscribe, na tutaendelea tena wakati mwingine kama utapata mambo mazuri kama hayo. Mpaka wakati mwingine, asanteni na kwaherini.